Zimehesabiwa kilomita, imevukwa milima na mabonde mara tu baada ya kushuka baadhi ya viunga, tukutana na miti mbalimbali pia. Sasa hivi tupo mkoani Manyara katika kijiji cha Dohom. Ni moja kati ya vitu ambavyo tumevifuata kuvishuhudia kabisa, na ni moja kati ya visima ambavyo naambiwa ni moja kati ya kisima ambacho una trekta mara tu baada ya kuzama na kutokezea mkoani Mwanza. Na tumefika hapa kwenye makazi ya watu na wazoefu ambao wanatambua, wanajua historia vizuri kuhusu hicho kisima. Kiswahili TV, habari na burudani, kwa kuja hapa moja kwa moja kwa mzee wetu ambaye ametupokea kutufanya tuwe wenyeji wake pia. Mzee, habari yako?
Salama bwana.
Salama kabisa.
Hujambo?
Kama unavyoshuhudia, huyu ni mzee wetu ambaye ametupokea vizuri kabisa. Bana mzee, hiki ni kijiji cha Dohom.
Haya.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya.
Haya.
Kwanza tumekuja hapa, tunashukuru umetupokea.
Ni safi.
Ya, ni safi kabisa. Unafikiri kwenye hiki kijiji labda mnajivunia nini nyewe kama wakazi wa huku, licha ya habari kubwa ambayo ina trend kwamba kuna kisima cha maajabu ambayo kuna baadhi ya trekta imezama na ilivyozama ikatokezea mkoani Mwanza? Unaongeleaje swala hilo pia?
Hamna shida. Tuko salama sisi. Nyewe huko hamjambo?
Sisi hatujambo. Vipi kuhusu hicho kisima, kipo maeneo gani?
Ile kisima ina miti nyingi.
Iko wapi? Iko maeneo gani?
Iko hapa kusini.
Yeah, mzee anasema kwamba ipo kusini. Hem, tupeleke mzee wangu, tupe experience, tupe uzoefu kabisa.
Haya, twendeni.
Yeah. Yeah, kama unavyoshuhudia pia tunaelekea kwenye moja kati ya visima ambavyo vinapatikana mkoani Manyara katika kijiji cha Dohom kwa ajili ya kupata vile vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa. Sisi tunakupatia habari ambazo zimechimbwa na zimefafanuliwa zaidi na zaidi. Mtazamaji wa Kiswahili TV, wewe ndio unajiuliza hapa ni wapi? Ni mkoani Manyara, wilaya ya Babati, ndani ya kijiji cha Dohom, na tupo kwenye moja kati ya visima ambavyo inasemekana mara tu baada ya trekta kuzama maeneo haya na kuonekana ziwa Victoria iliyopo mkoani Mwanza. Ni kisima cha ajabu. Tumezungumza na watu ambao wametujuza mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye kisima hiki, na unaambiwa ni moja kati ya visima ambavyo hata mfugo hausogei ama mtu kuja kufulia hapa kwa ajili ya kufanya shughuli zake hasogei. Ni kisima ambacho maji hutokota kutoka chini kupanda juu. Ni kisima cha ajabu pia ambacho kutoka miaka hiyo mpaka leo hii kipo na maji hayaongezeki hata inyeshe mvua kiasi gani. Ni hapa hapa mkoani Manyara ndani ya kijiji cha Dohom. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani. Usiache kutufuatilia, tupo vizuri pia. Unaitwa Lohe nani?
Mimi naitwa Loa yako.
Lohe Ako.
Ako.
Mzee anasema anaitwa Luhe Hako. Luhe Hako, unafikiri kisima hiki kina historia gani? Unafahamu jambo gani zito ama jambo gani kubwa ambalo limejitokeza ndani ya kisima hiki?
Hii kisima haya haina shida. Haina matatizo hii, isipokuwa tunatumia kwa tindika kwenye mimea shambani. Ndio hii fereji imekwenda kule.
Inasemekana ni kuna moja kati ya trekta ambalo lilikuwa linatumiwa na baadhi ya wazungu enzi hizo kwa ajili ya masuala ya kilimo, mara tu baada ya kuzama maeneo haya na kuonekana ziwa Victoria. Kuna ukweli ndani yake ama unafikiri
Hii inatoka kule Mwanza. Hii inatoka Mwanza ikatokea na huku maji. Ikawa kisima ya hapa.
huyo mtu hiyo trekta mara tu baada ya kuzama, ni jambo gani lilifanyika kwa wakazi wa kijiji hiki cha Dohomo, ama ni vitu gani vya tahadhari ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa kwenye kisima kama hiki cha maajabu?
Hii imezingatiwa na hii misitu yake haitaki iguswa na serikali ya kijiji. Ndio tunalinda hapa. Hata miti yake unaona haikatwi. Ndio maana yake.
Unafikiri mzee wangu, labda hiki kisima mtu akiingia hapo, labda ameshaingia mtu hapo kwa ajili ya kufanya vitu vyake, anatoka kweli?
Ukiingia hapa ni basi wewe ni chakula cha samaki ya Victoria kule.
Ukiingia hapa
Unazama moja kwa moja hutoki. Kwa hiyo ukijaribu kuingia hapa hutatoka. Unamaliza maisha yako, kila kitu ni kwisha. Umeshaenda Victoria.
kwa nini unasema ukishaingia hapa huwezi ukatoka pia? Kwa sababu kuna jambo gani ama kuna vitu gani ambavyo vinamfanya mtu asitoke hapa? Ni kisima cha maajabu ama kuna nini?
Tunasikiaga kwamba trekta imeingia hapa mpaka ikatoka na bahari ya nini? Bahari ya Mwanza.
Ikatoka ziwa Victoria, ziwa Victoria kutoka Mwanza.
Imepimwa na mzungu ikapatikana kwamba trekta iko kule Victoria. Mzungu ndo amepima. Sisi hatujui. Bwana.
Mpaka trekta hiyo inazama, ilikuwa inafanya shughuli gani ama ilikuwa inafanya nini kufika kwenye haya maeneo mpaka ikazama ikatokezea ziwa Victoria?
Ilikuwa zinalima hii mashamba ya hapa.
Huku kote kote hizi mashamba mpaka kule juu. Hii yote ni shamba. Sasa hiyo tindika imefika mpaka kule. Ndio ikafuta trekta. Sasa trekta na nguvu yake kwani ataweza kuizuia? Haya bwana, imeisha.
Hayo mashamba yalikuwa yanamilikiwa na nani? Serikali ya kijiji ama ni mtu gani ambaye alikuwa anamiliki hayo mashamba?
Hii shamba ilikuwa inamiliki na serikali ni nini? Nini? Bwana shamba wakati ule. Leo hii ndio hii imegawiliwa kwa wananchi. Kwa leo sasa ni ya wananchi.
Vipi kuhusu serikali ya kijiji ama tamko la serikali ya kijiji kuhusu kisima hiki mara tu baada ya kujulikana kwamba kuna trekta imezama, huenda moja kwa moja kuna masuala ya kuna mambo ya ajabu yanaendelea hapa, ama kuna vitu gani ambavyo unahisi vinaendelea hapa?
Mpaka sasa hivi kuna mambo gani itakayoendelea na imeshafahamika.
Labda masuala ya matambiko, kuna masuala kama hayo ya matambiko hapa na pale. Masuala ya matambiko, labda unafikiri labda kuna masuala ya matambiko ama hiki kisima kina kitu vina vigezo vyake?
Tambiko haijafanyika.
Huku kuna shughuli nyingi sana za ufugaji, watu wanafuga mifugo yao, kwa mfano ng'ombe. Vipi kuhusu wanyama kama ng'ombe wanakuja kunywa maji maeneo haya?
Hata nyayo hamna, huoni ng'ombe haiendi hapa. Maanake ng'ombe hapa atakunywaje? Anatazama kule. Ng'ombe ni huko chini anakunywa maji. Hapa ng'ombe haiendi. Maanake hii imesuliwa tu kwa ajili ya mashamba huko. Kazi yake ni kwenda shambani. Hamna kazi nyingine.
Je, kwa binadamu kama binadamu labda kuja kuoga, kufanya shughuli zao, kufua ama kuogelea?
Utaogaje hapa? Utafua huku. Unafua kule, asio hapa. Hapa huwezi enda.
Mfano mtu amekuja akafua hapa, yani ameamua tu kuja bwana, au akaogelea, akishaogelea mafua inakuwaje?
Bwana, hapa ukishaogelea umeenda. Shauri lako.
Yaani maana umeenda kwamba umepoteza maisha kabisa.
Umeshakata maisha yako ukienda huku.
I say.
Brother, hapa umeshakata maisha yako ukienda. Hata wewe ukiangalia hata hakuna njia inayokuja huku. Wewe utaendaje wewe mwenyewe? Wewe hata ukiangalia kwa akili yako utaenda kweli kama una akili timamu? Hata kichaa hapa haiendi anajua.
Hata kichaa anafahamu.
Mbona makichaa ilikuwepo huku, mbona hawaendagi huku? Wanakwepa, wana kata huko juu.
Lakini vipi kisima hiki mara tu baada kimebadilika ama kuanzia mwanzo ama miaka hiyo kilikuwa hivi hivi? Na vipi labda unafikiri kina urefu wa mita ngapi kutoka chini mpaka juu ama kina ukubwa gani kwa mfano?
Sasa urefu yake hatujui. Hiyo kitu hatukupima.
Labda tusemee ukubwa, kilikuwa hivi hivi ukubwa wake ama kuna muda kinaongezeka kinapungua, inakuwaje?
Haiongezeki sasa hivi ni size hii tu ulipo. Hapo haiongezeki.
Mfano imetokea mvua imenyesha kama hivi, labda unaona mawingu, mvua ikanyesha, kitaongezeka ama ni hivi hivi kinabaki?
Haiongezeki. Hata ile nino iliponyesha hapa haijaongezeka. Anatoka sana toka na pale. Ni hivyo hivyo ilipo. Haiongezeki.
Hiyo El Nino ilinyesha mwaka gani mpaka leo hii? Ni miaka takriban miaka mingapi?
Ilikuwa mwaka wa 89.
89.
80, 98, 98. Ilikuwa 98 ile mvua iliponyesha.
98.
Na hii bahari bado hajajaa. Ni kisima ni hivyo hivyo. Hajaongezeka.
Mtu akiingia hapa atoki. Kuna uwezekano kwamba huenda kuna mizimu ama kuna mashetani ama kuna masuala ambayo hayapo sawa.
Haya mambo ya mashetani mimi siyajui baba. Hiyo usiniulize.
Mizimu hiyo, kuhusu mizimu labda,
Sasa msimu ya maji.
kwa sababu trekta ilizama hapa ikatokeza ziwa Victoria, hamna labda masuala ya mizimu mizimu
Msimu lazima kwenye maji siku.
kila eneo.
Sehemu yenye mkuyu kama hii lazima msimu ni wajibu wake.
Ni kwa nini kwenye mikuyu kama hii kuna mizimu?
Kwenye usiku lazima kama utakuwepo hapo utaona tu atajitokeza.
Acha basi. Kwa hiyo mikuyu kama hii kuna mizimu. Kwa nini umesema hivyo? Mikuyu yote ina mizimu au ni yaani ni vitu gani umezingatia?
Sehemu ya miti kubwa usiku lazima msimu iko.
Ni kwa nini? Au kuna mambo ya makabila hapo, labda kabila fulani
Si ndio maana wenyewe wanaishi hivyo sehemu maeneo ile.
wanyama?
Maeneo kama hii.
Okay.